Keki nikawa naiangalia nikawa naitamani mwenyewe, nikasema jamani.
Ukawa tamani mwaliko.
Eh.
Mzee miaka 80 ajinyonga hadi kufariki. Jamani, mbona matukio ya kujinyonga yamekuwa mengi sana?
Yeah, sana na
Kila siku tunasikia haya mambo, unajua.
kabisa. Na unajua matukio ya kujinyonga bwana, pengine huwa yanatokea kwa sababu nyingi tofauti tofauti, na huwezi kujaji kwamba direct kwamba ni kwa sababu gani. Wengine watasema labda ni
Wengine wanasema maisha, wengine depression tu za tofauti tofauti.
yes, lakini pengine kuna sababu tena nyuma yake. Kwa hiyo yani hauwezi ukajaji kwa kweli, lakini ndio hivyo, matukio yanaendelea na yamekuwa yakiendelea sana, hasa hii wiki.
Aise. Ni kweli toka tu wiki zilizoisha huko.
Yes, kabisa.
Nipashe hii wanasema maandishi makubwa kabisa hapa na picha kubwa kabisa hapo, wanasema Rais Samia ataja matukio matano katika maisha yake.
Mm. Mm.
Unajua jana tumepata kujua kwamba okay, kumbe mheshimiwa alipitia hivi, kumbe alipitia hivi.
Maisha yake.
Okay, inawapatia pia watu wengine hamasa.
Mm. Na kingine ambacho nilikisikia na kwamba Mheshimiwa Rais aliajiriwa akiwa na miaka 17, lakini baadaye wakamwambia "Ah, sasa rudi kwanza nyumbani, maana umri wako bado mdogo."
I see. Okay, sawa.
Hii Mwananchi yenyewe inasema kwamba aliyemtishia Nape bastola kizimbani.
We.
Ni miongoni mwa maofisa wa polisi wanaodaiwa kumuua mfanyabiashara Misime azungumzia polisi kujinyonga. Eh?
Habari hii na hii ni moja au ni tofauti?
Naona hii moja kama jinsi unavyoona.
Ndio.
Ni habari ipo ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema Samia kwangu mafaili hayalali. Na kwamba yeye ana make sure anahakikisha kwamba kazi inaisha siku hiyo na analala muda umekwenda kwa sababu ya kuhakikisha kwamba anashughulikia mafaili yote.
Eh? Kazi kazi. Hiyo anasema kupiga kazi ndio ujumbe uliokuwa wa jana.
Yeah, ndio.
Uhuru anasema safari maisha ya Rais Samia, aelezea historia yake kielimu, kisiasa na uongozi hadi Ikulu. Ukurasa wa pili hii inapatikana.
Mm.
Lakini pia kuna habari nyingine, ujenzi wa barabara Mbinga Mbamba Bay wakamilika, ukurasa wa 7.
Mhm.
Hii jina kweli.
Sawa sawa. Mm.
Nyingine pia huku chini anasema birthday gumzo, ahidi maelfu ajira za walimu.
Sawa sawa.
Hii ni habari nzuri.
Sawa. Na Zanzibar Leo, Samia asherehekea siku ya kuzaliwa, awapa ujumbe mzito wa Tanzania. Aelezea ugumu wa majukumu ya urais. Dr. Mwinyi ampongeza, amuombea afya njema. Yeah, naona hapa nakata keki hapa Ikulu Chamwino. Safi sana.
Ehe.
Lakini pia kuna habari inasema serikali kuendelea kuwainua kiuchumi wanawake. Na huyo ni Dr.
Sawa sawa.
Malik huyu, kurasa wa pili. Na jaji mkuu awapongeza mahakimu.
Sawa. La Jiji wanasema kutoka ajira utotoni hadi Mheshimiwa Rais, ukurasa wa 4.
Ndio ile habari nilikuwa nakwambia.
Lakini pia kuna habari nyingine chini anasema Tanzania India kuongeza maeneo ya ushirikiano. Hii inapatikana ukurasa wa 3.
Mm.
Na nyingine anasema Muliro si dhamira ya polisi kuwaua wahalifu, ukurasa wa 2.
Mm.
Haya.
Na kuna habari hapa Habari Leo kwamba polisi waua waliodaiwa kwenda kupora, ukurasa wa pili.
Aise, kwenye michezo.
Kwenye michezo Habari Leo inasema Pablo aomba radhi. Naona hapa wachezaji wa Yanga wamewasili uwanja wa ndege Mwanza jana kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Mbao FC utakaocheza kesho katika uwanja wa CCM Kirumba kesho Jumamosi.
Aha.
Watacheza nao dhidi ya Mbao FC.
Sawa.
Lakini pia nimesikia Faisal hatakuwepo sababu Faisal yeye ni majeruhi na wachezaji wengine pia nimesikia hawatakuwepo, wengine wamesafiri kwenda kuwatembelea familia zao, wengine wana matatizo na nini.
Okay. Okay, sawa. Sawa, Zanzibar Leo wao wanasema Ujerumani ya mwaga fedha kusaidia michezo.
Mm. Sawa sawa.
Sawa.
Yanga kuivaa Mbao bila Bangala, Feitoto, Aucho, hao wote hawatakuwepo.
I say.
Na hii ni Uhuru hii. Aisee, ndio hivyo sasa. Haya bwana, tusubirie kesho. Wanasema kwamba mpira dakika 90.
Tuone mambo yatakavyokuwa. Ai.
Sawa sawa, naomba ni na hilo bado unaendelea.
Shamaliza bwana.
Haya.
Yarudishwe ilipoyatoa.